Sawa, tunaendelea.
We are moving. But when challenges arises, we stop the journey.
Changamoto zinapoinuka, tunasimamisha safari, tunarudi tulipotoka.
We go back to crying. So I have come to tell you, yes, you are unstoppable.
Nimekuja kukueleza, ndiyo wewe hausimamiki,
But you must pass through the wilderness for you to gather enough strength, for you to gather enough muscle for the victory ahead.
lakini lazima upite katika jangwa, wewe kupata nguvu ya kutosha, wewe kupata misuli ya kutosha kwa ushindi mbeleni.
Now, where we have read, pahali ambapo tumesoma, where we have read, the Bible says that when the children of Israelites saw Pharaoh coming with his chariot,
Aha. Pahali ambapo tumesoma, maandiko inasema kwamba wakati wana wa Israeli waliona Farao akifika na jeshi lake,
and again when you read the scriptures, you will find the Bible says Pharaoh took 600 best army,
na tena unaposoma unapata maandiko yanasema Farao alichukua wanajeshi mia sita wale wazuri zaidi katika kundi lake
wanajeshi mia sita, with the best chariots
na magari yale shupavu ili waweze kuwafuata wana wa Israeli.
to follow the children of Israelites. Hallelujah.
Haleluya!
He took the best soldiers,
Alichukua wale wanajeshi wazuri 600
600 of them, to follow the children of Israelites.
ili wafuate wana wa Israeli.
And when we are reading this context,
Na tunaposoma haya maandiko, maandiko nasema
the scripture says the children of Israel cried to Moses.
wana wa Israeli walimlilia Musa, wakamuuliza Musa,
They asked Moses, "Why did you take us out of Egypt to come to die at this point?
kwa nini ulitutoa katika Misri tuje tufie hapa?
Could it have not been better you left us to die there?"
Haungetuacha tufie kule?
In fact, they were more concerned about their burial.
Kwanza walikuwa wameweka maisha yao mbele sana.
Burial. In fact, they said, "Why should we die in the wilderness to be buried in the wilderness?
Maandiko yanasema mbona tufie jangwani ndipo tuzikwe hapa?
Could it have been better we may be buried in Egypt?"
Haingekuwa vizuri tufie na tuzikwe kule?
Hallelujah.
Amen.
I am coming. I know where you want me to come. But I must make sure you get the context clearly.
Ninakuja, natajua pale nataka ukuje, lakini nataka nihakikishe kwamba mumeelewa vizuri.
So, they were crying.
Walikuwa wanalia,
Pharaoh is coming with the best army.
Farao anakuja na jeshi nzuri sana,
Ahead of them is Red Sea. Ahead of them is Red Sea.
na mbele yake kuna bahari ya Shamu.
Hallelujah.
Amen.
When they look behind them, they can't not go back.
Wanapoangalia nyuma yao,
They can't go back because they don't know what Pharaoh wants to do for them.
hawawezi kurudi kwa sababu hawajui nini Farao anataka kuwafanyia.
They don't know if Pharaoh is coming to take them back or is coming to kill them.
Hawajui Farao anawakujia ama anakuja kuwaua.
So they can't go back.
Kwa hivyo hawawezi kurudi, lakini mbele yao kuna bahari ya Shamu ambaye haiwezi tenganika.
But ahead of them is the Red Sea that can't be separated. There is no way they can cross over.
Hakuna mbinu na njia ya kupita.
They return to Moses.
Lazima warudi kwenye Musa.
They return to Moses.
Wakarudi kwenye Musa,
Their leader who took them away from Egypt.
kiongozi wao ambaye aliwatoa kwenye Misri,
The one who came to take them away from Egypt.
yule ambaye aliwatoa Misri.
With humbleness, let me speak to the men of God.
Wacha niongee katika wanaume wa Mungu.
When trouble arises, we will run back to you.
Wakati changamoto inainuka, tunakimbilia kwenu.
Hallelujah.
Amen.
When challenges will arise, when things will not be right,
Changamoto inapoinuka, wakati vitu haviko sawa,
it is our right.
ni haki yetu, ni haki yetu kama watoto wako kukimbilia kwenu.
It is our right as your children to run back to you. Hallelujah.
Amen.
Now, if you find men of God who doesn't understand scripture,
Sasa ukipata watu wa Mungu wasioelewa maandiko,
anasema saa ya shida ndio wananikujianga. Saa ya shida ndio wananikujianga.
Saa ya shida tu ndio nawaona.
It is our right.
Ni haki yetu.
You are the one who made us to come here.
Ni nyinyi mlitufanya tukuje hapa,
You convinced us to come here.
mlitufanya tukuje hapa.
You are the ones who are holding the mantle of this altar.
Ni nyinyi ambao mmebeba mafuta ya madhabahu haya,
We subscribe to this altar. We subscribe to this altar. We connect ourselves to this altar.
tukajiunganisha kwenye haya madhabahu,
So when troubles will arise,
kwa sababu shida inapoinuka ni haki yetu
it is our right to come back to you and to ask.
kukuja kwenu.